Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee, nimemtembelea mzee Abduli. Jua ni kali kweli kweli, ameamua atulie pembeni ya nyumba yake anakula upepo taratibu. Nikasema anyway, acha tupige naye story mbili tatu. Mzee, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama, kwema mzee?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu za huko.
Ni njema tu, jua kali sana.
Jua kali sana, jua kali kupita kiasi. Lakini zote ni baraka za Mwenyezi Mungu. Jua likija baraka za Mwenyezi Mungu, mvua ikija baraka za Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mwenyewe mpangaji wa kila kitu. Akiamua kulitenda basi halina kipingamizi. Kikubwa dua, kama kitu kimezidi zaidi basi kuomba dua kipungue. Kama kimekuwa kidogo kuomba dua kizidi. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Sawa. Mzee wangu, moja kati ya jambo ambalo limekuwa limezua gumzo siku kadhaa zilizopita ni kijana wako Nasibu ambaye umesema ni baba mlezi, amemnunulia gari bodyguard wake, ni gari aina ya Alphard. Naona sasa kwenye comment wakasema mbona mzee wetu, mzee wetu, mzee wetu, je mnunulia mzee wetu? Nikasema anyway, ngoja nije kwa mzee tukusikilize na wewe kidogo, una lipi la kusema, unampongeza, pengine una lipi lingine la kusema.
Mimi kumpongeza kwanza, anasema vizuri, nashukuru kwa kufanya. Unajua mtu kama anakufanyia kitu chema ujue katika kazi yako, kama lazima umpe asante na hongera. Mimi nadhani sio mara ya kwanza. Alimpa gari Marehemu Ngurumo, mimi alinicheki tu na mzee wake yupo. Sasa mimi ilikuwa sio bahati yangu wala riziki yangu. So bahati mimi nilifanya mema kwake angalau ikawa hivyo. Lakini sikuwahi kupata chema kwake kwa sababu muda huu na mimi ndio nilikuwa nikae muda wa kuenjoy. Waswahili wanasema muda wa kula bata. Nikaja sana imeshindikana. Alichofanya ni kizuri, anajijengea yani kwa watu wake kumpa mtu yani uwezo wa kumfanyisha afanye kazi kwa uangalifu zaidi au motisha. Anapofanya vizuri sio mbaya. Yani afu inakuwa watu wachache sana wa design kama hizo kufanya kitu kama hicho hapo hicho. Lakini mimi nasema kwamba afanye hivyo sio kwa yule mmoja, hata kwa wengine awasaidie. Anaye kama ya baadaye wakati unapotoa kitu kumpa mtu. Atoe hata misikitini, atoe hata kwa watoto yatima, wajane awasaidie. Na anaye mali ya baadaye. Anapofanya vizuri, huwezi ukapata siku zote ukala tu peke yako. Inawezekana hata mimi kuna siku inaweza ikatokea kanunulia hata baskeli, baskeli nenda sokoni ukachukulia matunda vizuri, nitapokea, nitashukuru. Ya.
Sawa. Ukaribu wako na Bi Sandra bado upo, mnawasiliana, mnapigiana simu na Mama Dangote?
Wale mimi ndugu zangu, wale ndugu, yani sisi hapa kitu kidogo tu. Yani masuala ya mali tu ndio imetutoa katika utu. Lakini wale mimi ndugu zangu, marafiki zangu, nimezaa nao long time ago yani. Niko nao, nimeishi nao Tandale muda. Kwa hiyo wale wameshakuwa ndugu zangu. Wale wananifahamu mimi kiundani na familia yangu, na mimi nawafahamu kiundani na familia yao. Imetokea tu mazungumzo ya kimaisha au matatizo ya kimaisha ndio. Lakini katika story hata ikitokea issue aina yote sasa hivi kama kubwa, mimi kama imenibana kusema kweli, na uwezo wa kumpigia simu akapokea tukazungumza tu. Hatuna makuu au mabaya tulizofanya sisi mpaka tukakosa kusalimiana. Anapokea simu zangu, hana matatizo. Hatujawahi kutukanana, heshima ananipa kama kawaida, mimi nampa heshima yake. Akisema hili sitaki ulizungumze, silizungumzi. Yeah, tunaenda sawa tu kwa sababu tuko kwenye mapito tu haya yote. Haina haja ya kuleteana kunyeshana vidole, kupeana maneno ya ajabu ajabu. Haina issue, sio issue. Sio issue.
Sawa sawa. Hivi Zuchu unamfuatilia mzee wangu na kazi zake, nyimbo zake, wagu unazifuatilia?
Zuchu nyimbo zake ndo nazipata pata tu. So unajua si kama sasa nilivyokuambia tangu ni stop stop mambo hayo, sio fuatiliaji kwa hivyo kwa sana. Fuatilia fuatilia tu nilipata tu habari zingine tu tofauti kwamba bana mama akajichanganya bana, akaachana na mzee bwana. Kaachana na mzee, mzee gani? Si mwanao bwana. So unajua watu wengi washanizoea tena hapa. Hapa mimi ukiniita jina langu nipate juu Kagera.
Mtu akikuita nanili mzee Abdul akupati?
Unipate hata kidogo. Paka yani paka watoto wadogo kita baba Diamond.
Sasa na mimi kusema tu ghafla bana sio Diamond inakuwa ngumu. Ndio ishakuwa jina. Ya, kwa sababu yule haitwi Diamond, yule anaitwa Nasibu Abdul Juma. Kwa hiyo Diamond ni kitu kama ni dini fulani hivi. Kwa hiyo na yeye nimeenda tu kwa sababu nao mwanzo walikuwa wanakuja long time yeye na nani hapa na Wema. Kwa hiyo watu mpaka kesho mpaka leo hii ndio wanaona kweli mimi ndio mhusika. Kwa hiyo kutoa jina lingine limekuwa tofauti, kwa sababu kuna watu walikuja juzi juzi kutoka Kariakoo. Watu wanamtafuta Abdu bwana, Mzee Abdu, walihangaika kichizi.
Ni ngumu kukupata.
Mpaka baadaye kwani jina lingine na si Baba Diamond, kwani usisemi tangu mwanzo mpaka Baba Diamond. Gonga geti wapo hilo yupo ndio anapokaa. Yani kwa fupi ndio hivyo yani.
Kwa hiyo mtu akijichanganya akaja kukutafuta Mzee Abduli hakupati.
My name Abdu Juma Isaac, nickname Baba Diamond. Hiyo ndio unanipata dakika. Yani ukishuka tu dakika 0 tumenipata. Hata ukianza barabarani, sio Kagera tu hii. Yaani kwanza usalama kule Shimo la Udongo, Popo Bao. Yaani ukishuka ukinitaja mimi kwa jina hilo dakika 0 umenipata. Ya.
Si. Watu walihisi labda utaacha kulitumia baada ya yale kutokea yaliyotokea, watu wakahisi labda pengine hili jina halitotumika tena.
Unajua hasira hasara unajua. Alafu kama kitu kishatokea ndio kishatokea. Huwezi kana nini ukaforce. Sema na jina limeanza ilikuwa muda ujue. Muda mrefu na akaja mbaya zaidi na akaja alitutumia. Yani hata kwenye gazeti ilikuwa tu ile kwa ukisoma lazima uone tu yani msanii wa Bongo Flava Nasibu Abdul Juma, Diamond Platnumz. Umeona bana? Yaani sasa watu wakaja wakazoea, yani kiki ikaja ikatokea alivyotangaza marehemu Dida katikati, sikosei, nyuma ikaja ikatokea ndio alikuja kulitangaza, watu ndio kapata, watu ndio walipata mshtuko watu wengi unajua. Hii tena bwana imekuwa hivi. Kila mtu akawa anaongea lake, labda hivi, labda hivi, labda hivi. Nadhani mkaja wengi kunioji. Iliniuma.
Mzee, tusirudi huko kwa sababu mambo yalishapita. Inasemekana Diamond na Zuchu walikuwa kwenye mahusiano, lakini pia inasemekana kwa sasa Diamond na Zuchu wameachana. Kama mzazi una lipi la kusema?
Hiyo kwa sababu mimi nimesikia, ndani nimesikia mwenyewe ndo aliotangaza muhusika Zuchu. Sio mbaya, sio mbaya. Na ashai kugombanaga mara nyingi ujue. Ashagombanaga mara nyingi, mara wanarudiana mara hivi. Lakini mimi nimeona katika kichwa changu na fikra zangu ilikuwa bado lengo lake halijatimia mwanangu Zuchu. Labda alikaa akaambia, wewe tuliza kichwa, fanya yako, fanya malengo yako, mwache afanye la kufanya. Ukishatimiza malengo yako, wewe utatoa uamuzi wako. Mimi nadhani amekaa, Waswahili wanasema kuna methali, mtumikie kafiri upate mradi wako. Au wanasema tu utakacho cha uvunguni sharti uiname. Basi kashakiinamia au kashafanya mtumikia kafiri kapata mradi wake, kaamua achane naye na hilo swala kana bana. Mimi msikia yeye ndio alianza mwenyewe kumwambia baba, mimi naye kwa sasa hivi basi na
Ni kweli Zuchu ndo aliyeamua kuondoka?
kaondoka kikazi na kimapenzi, mimi na wewe basi
Kazi zinaendelea,
kazi zinaendelea, ile ya kimapenzi ndio basi kama itakuwa hivyo tumsikilizie, kwa sababu bado ako karibu mtu na nani wake bana, kuachana na kwa ngumu.
kimapenzi ndio basi,
Ndio tunaambiwa mwanamke na mume wanagombana, wewe vaa viatu vyako nenda kazini, usiamulie ugomvi.
ondoka zako.
Ndio kaza sisi tukaongea tofauti hapa, ukaja kasika siku mbili tatu tukabaki na huzuni, tukaanza tukatolewa akili watu wazima ujue. Ya, mapenzi hayaingiliwi. Lakini kama yeye mimi kwa ufupi naona kama atakuwa kaachana naye, kaamua tu kufanya vile, naona kashapata vyake. Alikuwa na vihitaji, kaona bora nikae pembeni. Ya.
Lakini vipi inakuumiza? Pengine ulikuwa unaipenda kapo yao, ulitamani wafike mbali, wafunge ndoa, maisha yaendelee. Pengine kwa namna fulani inakuumiza kuona Diamond na Zuchu ndo wanaachana.
Hiyo mimi sistuki hiyo, Nasibu hiyo ndo zake kawaida yake. Kwa sababu watu wengi wanakaa na mwanamke lakini inatokea tatizo ndio hilo hapo. Kufunga ndoa tatizo si inakuwaga nini sijui. Tatizo ndio linakuwepo hapo hilo yani. Sio mwanamke wa kwanza. Kisha kana wanawake wengi tu, watu wazuri wakali. Ikaja paka unayo alitangaza atapeleka barua home nini, ifungwe pamvu nini, ataoa. Kila mtu alikuwa anajua ataoa. Na kila mtu ndo akatangaza kwa kwenye television, kuna siku fulani nitaongea nini. Akaja akaongea, oh, Leo nakuja kutangaza mchumba wangu siku ya leo Airtel. Haya, unakumbuka leo?
Baada ya kumtangaza Zuchu akatangaza,
Mchumba wangu nampenda Airtel. Wakati watu wengi walikaa muda mrefu macho, yani kusikizia ataongea nini. Watu wengi walikasirika sana ujue.
alivunja mioyo ya Watanzania.
Sana sana. Sasa hatujajua tatizo ni nini. Lakini ngoja tuangalie kitu kingine kinachoendelea jinsi itavyokuwa. Ila tumuombee dua Mwenyezi Mungu amtie wepesi, atafute mke anayemtaka, apate mke bora, wakae waangalie maisha, aendelee na maisha. Kwa sababu hata mtu ukioa heshima inazidi kuwa kubwa. Naye kashakuwa mkubwa sasa hivi, sio kama wakati ule Nasibu Mbagala. Mbagala, sasa hivi kashakuwa Nasibu tena mwingine.
Amekuwa kimziki, amekuwa kijina, amekuwa kipesa na kiumri pia.
Kila kitu, kila tayari. Yaani kila na muda ndio unazidi kwenda ujue, ndio inatoka tena irudi nyuma. Kwa hiyo aoe tu, atulie, angalie na familia yake, enjoy. So pale cha kumuomba tu enjoy, afanye ibada, atulie. Kuna kitu gani kingine ameona? Hamna, ni hicho tu cha kufanya. Enjoy tu, angalie maisha. Amshukuru Mwenyezi Mungu alipomfikisha, alishe familia yake, atulie na mama yake, awe na mke wake, apendane na mama, apate mke mwema, basi maisha yaendelee.
Lakini Zuchu unampenda
Yule mimi mtoto wangu siwezi kwa nini nimchukie kwa kosa?
kama mkwe, yani ulikuwa unampenda kama mkwe.
Mimi wote nawapenda, kina Wema Sepetu, Zuchu, Mobetto, wote nimewapenda juu. Yaani wote, mpaka yule wa Sauzi nani. Wote ni mimi wako zangu wanatembea nao wote wakali, wote hamna hata mmoja ronya. Na wote nimewapenda, wote vifaa wote.
Kwa hiyo Diamond anajua kuchagua.
Mtu wa kubeta, anajua kubeti fresh. Anabeti fresh.
Zari mkali,
Wote hamna sera waliochukua hata sera moja bana. Wanawake wazuri.
lakini alikuvutia zaidi.
Mimi wote walinivutia kwa sababu hamna hata mmoja alinivunjia heshima. Na wote wamezaliwa na wazazi kama mimi. Sasa huwezi ukamchukia mzazi wa mwenzio ambaye hajakufanyia baya la aina yote. Heshima, adabu ilitanda. Na tangu hapo Nasibu hawajawahi kunitolea kauli mbovu hata siku moja, hata kwenye mitandao kunitaka. Basi kwa hiyo hata mimi nimewapenda tu. Sema yeye mwenyewe tu mwenye uamuzi, mchaguzi ndio alishindwa kufanya uamuzi. Ndio tatizo linakuwa hapo kwake. Labda mimi naona kutokana na hela bado anayo na bado anajiona mtoto, anaamua ajirushe kwanza. Inawezekana hata familia anambia bwana fanya hivi, anaweza akambia bado kwanza ngojeni nitafanya, kuna muda tu nitaamua.
Lakini mastaa wengi wao wanaogopa kuoa kwa sababu kumekuwa na mifano ya baadhi ya mastaa walioingia kwenye ndoa zeni wanawake wengi wamekuwa wakienda kwa ajili ya pesa, yani wanafanya fanya mambo fulani hivi zeni waachane zidi wagawane, mwanamke atoke na mpunga mrefu. Pengine huoni kama Diamond ana point yake hapo?
Sasa hapo utakuwa unafeli hapo. Kwa sababu muda ataoingia yule mtu sasa atakumbuka kashachuma mali zake. Hata kati atapokuwa kazaa naye yule kama ana mambo yake. Kama zile mali unahakikisha za Nasibu labda akamwandikisha mtu mwingine jina.
Kwa hiyo unashauri amwandikishe,
Nasema Nasibu labda zile mali anaweza akamwandikisha hata mama, jina la mama. Au anaweza akaandika jina lingine. Huwezi mtu tu ukaja ukasema hizi mali mimi kwanza umechuma naye kivipi? Pale labda kama utapata nao watoto baadaye ndio inaweza ikawa hivyo. Yeah.
lakini unaoneje ushauri kwamba Diamond mali zake amwandikishe hata mama yake kwa ajili ya usalama?
Ndio itavyokuwa hivyo hivyo, na mama anapomuona akashika kidete, inawezekana ikawa hivyo. Kuna nusu mali lazima atakuwa kamwandikishia mama. Sababu wale wametoka mbali, kwa hiyo hawezi kuchezea mali ujue. Wanaelewa umaskini, wanaelewa furaha ya utajiri na wanaelewa chuki ya umaskini. Kwa hiyo kucheza kurudi nyuma tena inakuwa ngumu. Ndio maana utakuta ana fight sana muda wote, muda wote, wakati wote anakuwa mtu wa kuwaza afanye kitu gani kipya pesa ingie.
Kwa hiyo kuna uwezekano mali za Nasibu zimeandikishwa kwa mama mtu.
Sijui kiundani.
Ile inawezekana.
Inawezekana.
Lakini ikitokea hivyo ni fresh zaidi kwa ajili ya usalama wa mali.
Sio mbaya na hujui nani ataitangulia. Yote maisha. Natega nusu zinaandikwa kwa mama, nusu zinaandikwa kwa baba, sio mbaya.
Ili hata ikitokea mwanamke kaja anataka kufilisi, zibaki zingine upande wa
Kuleta mambo ya ajabu, ndio maana yake.
Mondie. Diamond Platnumz, muona ushauri wa mzee wetu. Anakuambia mali zako muandikishe na mama ili kitokea umepata mwanamke ambaye anataka.
Tamaa, tamaa. Watu wengine wanakuwa na tamaa.
Mali zikipotea ambazo ameandikisha kwa jina lake yeye zibaki alizomwandikisha mama.
Mama nusu zinabaki kwa mama. Ingiza tu jina la bibi mkubwa, usiogope wala nini, maisha tu.
Ametoa baraka zote.
Mia kwa mia maisha tu. Naendelea tu, mtu akiwa na shida yake, matatizo msaidie. Kama mimi ukitaka kununulia kibaskeli, ukitaka kuniletea niendeshe endeshe kwenda kuchukulia matunda niletee tu. Ni hivyo mzee wangu.
Sasa mzee, baiskeli ndogo siombe hata pikipiki.
Najitafuta, usombe kikubwa kidogo hujapewa.
Sasa baiskeli mzee, miguu yenyewe hiyo inakuuma hiyo.
Ndio mazoezi, nafanya mazoezi asubuhi, nazunguka zunguka nacho mtaani nini. Yeah.
Oya, Diamond Platnumz, mzee anataka hata baiskeli huko. Au si?
Tuko pamoja.
Mzee wetu. Sasa mwanao Zubeda anaendeleje?
Huyo jembe langu aisee yupo UK. Queen UK, Queen UK. Namkubali. Ana system zote za kimaisha, ananielewa, ananitambua mzee wake. Namlove sana, nampenda naye ananipenda. Mungu ampe maisha marefu, amzidishie uhai, amtolee nuksi bala maradhi, afanye kazi kwa bidii, kwa afya, angalie na familia yake. Sina lingine, nampa hai.
Zubeda, salamu kwa Zubeda. Zimefika hizo dada Zubeda, mama Zubeda. Sema mimi amenisahau Zubeda.
Hajakusahau. Yuko sana mambo ya Kiswahili, Kiswahili kishakuwa mzungu. Yule mzungu akiongea akaongea. Ana mambo ya Kiswahili Kiswahili. Yeah, tuko.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana, asante.